Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Bado tunaitazama miujiza aliyoifanya Yesu Kristo akiwa hapa duniani. Tumeufikia muujiza mwingine, Injili ya Mathayo sura ya 28. Injili ya Mathayo sura ya 28. Tunakutana na muujiza mkubwa aliyofanya Yesu Kristo pia. Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja kuliviringisha lile kaburi, lile jiwe. Nitarudia tena. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomuona. Haya, nimekwisha kuwaambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na kutetemeka. Narudia tena mstari wa 8. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, bila shaka unafurahia, nami nafurahia sana kuwa na wewe, nami nafurahia sana kukuletea haya ninayokuletea. Hapa tunakutana na muujiza mkubwa sana, nao ni wa kufufuka kwa Yesu Kristo. Kufufuka kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo, kama wote tunavyojua na tunavyofahamu kwamba Wayahudi walimkamata, wakamtesa, wakamuua, wakamzika kaburini. Biblia inasema akawamo mle siku mbili, siku ya tatu akafufuka. Siku kama hii ya tatu, wamama walienda kulitazama kaburi, Mariamu na yule na wenzake. Sasa walipofika pale, Biblia inasema wakakutana na malaika ameketi kwenye jiwe ambalo walidhani kwamba nani angewasaidia kuliondoa, lakini wakakuta amekaa pale. Sasa wakaingiwa hofu na mashaka na wasiwasi, lakini malaika akawatia nguvu, akawaambia, najua mnayemtafuta ni Yesu aliyesulubiwa, lakini nawaambia hayupo hapa, ameshafufuka, ameenda zake Galilaya. Nendeni ndiko mtakapokutana naye, mtamkuta kule Galilaya. Nendeni mkawaambie na wanafunzi wake, mtakutana naye Galilaya. Kwa hiyo wakaondoka kwa hofu na furaha mchanganyiko, wakaenda wakawaambia wanafunzi wake kuhusu kufufuka kwa Yesu Kristo. Kitu muhimu nilichotaka uone hapa ni kufufuka kwa Yesu Kristo. Mwandishi anasema hivi, malaika akajibu akawaambia wale wanawake, Msiogope ninyi, kwa maana najua ya kwamba mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyo nena. Kwani amefufuka. Na kule nyuma alikuwa amewahi kuambia kwamba siku ya tatu nitafufuka, siku ya tatu nitafufuka. Kwa hiyo tukio la kufufuka kwake limedhihirishwa hapa. Malaika anawaambia amefufuka, hayupo hapa, amefufuka. Kitu muhimu mpendwa mtazamaji wangu hapa ni Yesu amefufuka. Tukio hili alilifanya mbele ya ulimwengu na ulimwengu ukajua Yesu amefufuka. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kufufuka kwake alijidhihirisha wapi? Kwa wanafunzi. Kwa hiyo kulikuwa na mashahidi walioona. Kwanza wale walinzi waliona alivyofufuka, maana walitekewa kweli kweli. Alafu malaika anawashuhudia kwa wale wanawake kwamba amefufuka. Baadaye wanawake na wanafunzi wakaenda kweli wakakutana naye Yesu, na Yesu akajidhihirisha kwao kwamba amefufuka. Kwa hiyo tukio hili muhimu la kufufuka kwa Yesu Kristo linadhihirisha nini? Linaonyesha kwamba ushindi tunao. Ushindi tunao kwa Kristo. Tena sio mdogo, mkubwa mno. Ushindi upo. Kwa hiyo mimi na wewe ni washindi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alishinda mauti. Kwa hiyo ametushindia na sisi wa Kristo ambao tumekubali kumwamini. Na wewe ambaye utakubali kumwamini na kuwa Mkristo, ushindi huu ni wako pia. Kwa hiyo sisi hatufi tena milele, na sisi siku atakapokuja atatufufua kutoka kwa wafu na kutuketisha pamoja naye katika ufalme wake wa milele. Mpendwa mtazamaji wangu, ushindi huu ni kwako pia. Ushindi huu unakuhusu wewe pia. Kufufuka kwa Yesu Kristo kulifungua mlango, kulifungulia mlango wa sisi kuingia mbinguni. Kulitufungulia mlango mkubwa sana kwamba hatufi milele, lakini tutaishi milele pamoja naye. Mwamini Yesu leo, mpe Yesu maisha yako. Achana na dunia isikudanganye na kuchelewesha. Mpe Yesu maisha yako upate uzima wa milele. Mpe Yesu maisha yako akuingize kwenye uzima wa milele. Oh, ushindi huu ni mkubwa sana, na mimi naufurahia ushindi huu, maana kama Yesu angeuawa akazikwa asifufuke, basi sisi sote tunaomwamini Yesu Kristo tungekuwa tuna maana kabisa. Lakini sasa hapa tuna kitu cha kujivunia. Tunajivunia Yesu Kristo. Tunajivunia kwa nini? Kwa sababu alishinda mauti, alikishinda kifo, alilishinda kaburi. Mimi na wewe tunashinda kupitia yeye pia. Paulo mtume anasema tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Mwanangu, msikilizaji wangu, Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Hebu mpe maisha yako upate ushindi. Dunia inaweza ikakusumbua, inaweza ikakuhangaisha. Usijali, tunatumaini, tunalo tumaini. Iko siku moja tutastarehe milele. Tabu za dunia zote zitaisha jumla, na tutakuwa na raha milele na milele. Mungu akusaidie. Tukutane tena wakati ujao, na nikuahidi kwamba tunaelekea katika sasa ishara ya mwisho au muujiza wake wa mwisho ambao utafuata kwenye kipindi kijacho. Usiache kuniunga mkono kwa kulike, subscribe kwenye YouTube, kwenye akaunti yangu ya MHAE TV. Mungu wa mbinguni akubariki, akusaidie. Tukutane tena wakati huo.